Kwa hiyo kwenye kanuni za kiuchumi ni lazima kwanza roho yako ifanye nini? Roho yetu inafanikiwaje? Cha kwanza tunamjua Mungu, si ndio? Alafu tunapata maarifa ya kimungu. Ukipata maarifa ya kimungu automatically yanabadilisha uwezo wa akili yako kufanya nini? Kufikiri. Na mimi napenda kusema swala lolote linalohusu uchumi ni swala la kiakili. Kwa tumeshaomba tufanikiwe kama roho zetu. Kinachonifanya mimi wa ndani ni nafsi na nini? Na roho. Na katika utendaji nafsi yangu haiwezi kuachana na nini? Na roho. Kwa automatically roho yangu ikifanikiwa, nafsi yangu imefanya nini? Imefanikiwa. Na nafsi ndo sehemu ya nini? Kwa hiyo uchumi wako unaanzia wapi? Kwenye roho, alafu unakuja kuathiri nini? Alafu huku kwenye mwili ni matokeo. Sasa Mungu anautazamaje kijana uchumi? Anamtazamaje hapo? Napendaga mstari wa Yohana 3, Yohana 3:1-2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Na upendaga huo mstari kwa sababu ndo unanitia moyo wa mimi kufanya kazi fulani za kiuchumi, kwa sababu nimeshaambiwa mpenzi. Sasa kuna kingine, si lugha tamu hiyo, eh? Alafu amesema anaomba nifanye nini? Kwa sababu alijua kule nina nguvu. Sikashaniambia nina nguvu na uwezo, lakini ananiomba hapa nifanye nini? Katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo.